Jambo tena mpenzi mtazamaji wa OTUMAI TV. Matumaini yetu kama OTUMAI TV ni kwamba huu buheri wa afya, haswa msimu huu wa Krismasi, tukisema tulianza na wewe vyema na kwa mapenzi ya Mungu tunamaliza mwaka na wewe vyema. Tukiwa hapa na Bwana Francis Miziko, tunataka tukueleze ama tukuchambulie maana ya Krismasi ni nini au vipi, Bwana Miziko?
Kweli kabisa, maana ya Krismasi ni nini? Na okay, mimi Bwana Vincent nikiweza kukaa chini ama kuweza kutafakari maana ya Krismasi, bila shaka mimi naona Krismasi ni maana yake ni mambo kubadilika.
Ni mambo mabadiliko.
Kwa nini? Wewe ulikuwa na mwaka moja, eh? Mwaka umegonga, inamaanisha kusherehekea Krismasi ni mwaka umeongezeka, umekuwa na miaka miwili. Na pia vile vile unakuta kwamba hata pia ni ile siku mwafaka ya wewe kuweza kukutana na familia yako ama kutoka tabaka mbalimbali ambao walikokuwa wameenda kule Mulukulu, vile ulikuwa umesema kule Mulukulu. Yeah.
Kule Mulukulu. Ni ukweli mtazamaji, swali kwako na swali kwetu, maana ya Krismasi ni lipi ipi?
Yes. Naam. Yes.
Watu wengi kweli kabisa hawana jibu na watu wengi wameenda the wrong direction kwa sababu hawaelewi maana yake ni nini.
Direction. Yes. Maana yake.
Kuna wengi wanaumia sana wakati huu wa Krismasi. Sababu gani? Kuna wengi watapata magonjwa, kuna wengi hata watakufa kwa maajali, kuna wengi sababu kutojua maana ya Krismasi ni nini. Na Miziko amesema tu kwa mkutasari tu ya kwamba yeye anaamini ni mabadiliko tu, ni katika hali ya ulimwengu huko katika mbio ya mabadiliko, na anaamini ya kwamba inapofika Krismasi inamkumbusha kwamba ameenda viwango vingine.
Kweli kabisa. Yes. Yeah, nazeeka, bila shaka nazeeka.
Ameenda viwango vingine sababu mwaka umeongezeka. Ndio sababu tunasema Merry Christmas and a Happy New Year.
Happy New Year.
Yaani tunamaliza mwaka na tunaanza mwaka ingine.
Yes. Na tunaanza mwaka mwingine.
Sasa tunaanzia pale Bwana Miziko, nataka tuanzie pale ya kwamba kwa faida ya mtazamaji wetu, Christmas kwanza, jambo la kwanza ni kwa sababu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ni kusherekea kwa Yesu Kristo. Christmas ilianzia wapi? Ilianzia pale Yerusalemu, katika mji wa Yahudi, wakati kulikuwa na ile tarajio ya kwamba Mwokozi atazaliwa, sababu ilitabiriwa. Hii siku ilitabiriwa na nabii Isaya 9, anasema naye mtoto atazaliwa na nguvu zitakuwa mabegani mwake na atakuwa mfalme wa wafalme. Hiyo ninaeleza tu juujuu, sababu tukitaka kwenda kwa maandiko tunaweza enda, lakini tunaeleza tu juujuu ya kwamba so hii siku ilitabiriwa na ilikuja kwa sababu, naungana na wewe Bwana Miziko, ilikuja kwa sababu ya mabadiliko katika lugha ya theolojia.
Kabisa. Kabisa.
Mimi nimesoma kidogo, mimi ni msomi pia, na katika lugha ya theolojia tunasema ni majira ilibadilika.
Kabisa.
Majira, yani tukienda ndani katika masomo tunasema Mungu amefanya kazi katika majira 9. Sitataja yote, lakini nataka nitaje mbili ya mwisho ama ya tatu ya mwisho. Kulikuwa na jira la sheria. Hiyo ilikuwa ni jira ambalo tit for tat. Ukinipiga upande mimi nakuwekelea upande hii.
Yaani kofi tena upande.
Kofi mimi hivi na hivi. Ukinikata na panga mimi nakukata na panga. So ilikuwa ni sheria. Lakini sasa hilo jira lilikamilika tu wakati Yesu aliingia. Ndio unaona kulikuwa na sherehe mbwembwe, na hizi sherehe ambazo tumezungumzia haijaanzia hapa, lakini ilianzia kule Yahudi huko wakati Yesu alizaliwa.
Kweli kabisa. Yerusalemu.
Yerusalemu kule wakati Yesu alizaliwa. Kwanza kulikuwa na mamajuzi, kulikuwa na mambo mengi hapo ukisoma katika maandiko ilifanyika sababu alizaliwa kimuujiza.
Yes.
Unajua kwa nini alizaliwa kimuujiza? Yesu katika kimaandiko mama yake alikuwa ana, tuseme kwa lugha ya kisasa, alikuwa anatongozwa na Yusufu ambaye atakuja kumuoa, yaani ujumba ule. Lakini sasa ghafla tu ikapatikana yeye ni mjamzito.
Kweli.
Sasa nataka imagine una mchumba alafu baadaye ni mjamzito.
Ujauzito ambao sijauweka mimi.
Hujauweka. So bila shaka utaona ni kama utaona ni kama amefanya usharati, ni kama amekucheza.
So kwa hivyo ni ujauzito wa kimiujiza.
Vijana wa sasa wanasema ni kama amekucheza.
Kweli.
So alipokuwa anatafakari hivyo, ndio Mungu akatuma malaika akamwambia, hapana, ujauzito aliye nao mke wako ni wa Roho Mtakatifu. So hajafanya vibaya.
Kweli.
So wache mtoto azaliwe.
Sasa tunaona jambo la kwanza ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na ilikuwa ni kubadilisha majira. Ni majira tu vile umesema. Yaani jira la sheria limeisha, sasa tuliingia jira la neema.
Kabisa.
Jira la neema ni kwamba nikikupiga kofi nikwambie pole, nilistukia nimekupiga, unisamee. Tena kesho nikupige tena vile vile.
Tena vile vile pole.
Yaani ni neema. Unaweza tubu na kuendelea na kupitia kwa Yesu Kristo.
Kabisa.
Sasa tukikuja kwa ulimwengu wa sasa, ilikuja kwamba Yesu alikuja kuokoa ulimwengu na anafaa azaliwe ndani mwako. So hii msimu wa Krismasi inafaa kusherekea kuzaliwa kwa Yesu ndani ya maisha ya mwanadamu.
Kristo Kabisa.
Unanipata?
So hilo ndilo jambo jipya.
Jambo kubwa ni kwamba tunafaa kusherekea Yesu kuzaliwa ndani yetu. Kwa sababu Biblia inasema Immanueli, Mungu pamoja nasi. Sasa Mungu alikuja hako ndani yetu. So anafaa kuzaliwa ndani yetu.
Kabisa.
Na sasa hii sherehe zingine zote ni nzuri, vile tumeeleza, kuvaa ni vizuri, kukula ni vizuri, lakini yote ikuwa inamtukuza huyu aliyezaliwa.
Kabisa.
Tunaporudi nyuma kidogo, neno kuzaliwa. Unaelewaje neno kuzaliwa?
Kuzaliwa, okay, kuzaliwa kuna kuzaliwa ya mama na baba. Haya, kuna kuzaliwa ile kuzaliwa mara ya pili, yani wokovu. Yes.
Yeah.
So mimi huwa na hivyo ndivyo jinsi ninavyoitafsiri. Naam.
Umetafsiri vizuri na umetafsiri katika njia ya kiroho, lakini katika njia ya kimwili na njia ya kawaida, kuzaliwa ni furaha fulani ya kitu mpya imepatikana.
Yes. Naam. Kabisa.
Kwa mfano kama wewe mtoto anapozaliwa kwako, si kunakuwa na furaha.
Kabisa.
Hata mama anaweza umwa, anapozaa tu aone mtoto yake tu hivi, ameanza kutabasamu tayari.
Furaha kabisa. Hata anasahau kwamba alikuwa na uchungu.
Anasahau uchungu yote alikuwa anaumwa.
Naam.
Yaani neno kuzaliwa ni neno la furaha.
Kabisa.
Sababu anasema katika maisha ya mwanadamu kuna mambo mawili. Kuna siku ya kufurahia na kuna siku ya huzuni.
Kabisa, ya machungu.
Yaani siku ile ataondoka na siku alikuja. Siku alikuja ilikuwa ni siku ya furaha.
Ya furaha.
Na kuondoka inakuwa ni uchungu na kilio kwa wazazi na kwa ulimwengu mzima.
Ni kilio. Kabisa.
So si umeelewa kuhusu neno kuzaliwa?
Kabisa.
Yaani hata wewe ukiwa mfugaji, ng'ombe azae, si kunakuwa na furaha.
Kuna furaha, manake zimeongezeka.
Zimeongezeka kama watoto.
Faida hiyo.
Sasa Yesu alipozaliwa, ama tunaposema Yesu amezaliwa katika Bethlehemu ya Wayahudi, tunahitaji kuwa na furaha na tuone kuna vitu vimezaliwa ndani ya maisha yetu. Sasa swali linakuja kwa mtazamaji na hata kwa sisi. Mwaka hii na wakati Yesu anazaliwa, ni vitu gani vimezaliwa kwako?
Kabisa.
Yaani umezaa nini? Katika ulimwengu umezaa nini? Unaelewa bado nazungumzia neno kuzaa, kuzaliwa na kuzaa.
Kabisa. Yes.
So hata Mungu atakuuliza mara mingi katika maandiko tunazungumza, tunasema miti unaozaa unatunzwa vizuri.
Kabisa.
Miti unaofanya nini? Unaozaa.
Unaozaa. Unatunzwa kwa njia ya ustahili.
Njia ya ustahili. Lakini miti isiyozaa eti inataka nikatwe, iotwe.
Bila shaka hata hata inakatwa hiyo. Haina maana.
Haina maana. So wewe, Yesu Kristo anaenda kuzaliwa na wewe umezaa.
Haina maana. Naam. Kabisa.
Hilo ni swali la kwanza. La pili, je, amezaliwa katika maisha yako? Na akizaliwa ndani ya maisha yako kuna mabadiliko ameleta. Ndio sababu kipindi kinaitwa Mabadiliko.
Kabisa. Mambo hubadilika, yes.
Mambo hubadilika. So anapozaliwa tu kwa mwanadamu, huyu mtu tuseme alikuwa mwizi, alikuwa ni mtu anachukia, yani akipita tu hapa watu wanakuwa na wasiwasi.
Jambazi huyo. Jambazi.
Lakini anapozaliwa na Yesu mambo inabadilika.
Kabisa.
Huyu mtu alikuwa ni mlevi, hata familia yake hawezi chunga, hawezi akaheshimika katika society, hata wazazi wake wanamdharau. Lakini Yesu anapozaliwa ndani ya maisha yake, mambo inabadilika.
Na ni ukweli, ni ukweli, kila kitu unajua Yesu anapoingia ndani na kila kitu hubadilika.
Umeshuhudia watu kama hao?
Maanake unajua aliyeingia ndani sio kiumbe wala ni Roho Mtakatifu. Na anapoingia huleta mabadiliko mengi ndani ya maisha yako. Hata pia wewe mwenyewe unajihisi kwamba hata usipojihisi leo wala kesho wala kesho kutwa, lakini mabadiliko yameweza kubadilika makubwa zaidi ndani mwako. Yesu kuzaliwa ndani mwako.
Ni ukweli. Wakati hata Yesu alipozaliwa, katika hiyo nchi kulikuwa na mabadiliko.
Yes.
Na pia shetani aliumia sana, sababu hata kuna watoto walikufa kwa sababu ya Yesu. Alafu tukikuja vile tumesema, wakati wewe umefanya mabadiliko, unakuwa ni mtu maalum. Na kweli kwa ufupi tu, Yesu anapoingia mahali, alipoingia tu, tumesema alibadilisha jira la shida. Unajua sheria ni shida.
Kabisa.
Sheria ni mzigo ambao mwanadamu hangeweza kuubeba, lakini neema ni nyepesi.
Mhm. Kabisa. Mhm.
Tunaelewana?
Mhm.
Sasa Yesu anapoingia ndani ya maisha ya mtu anabadilisha. Sasa hiyo ndio maana ya Krismasi.
Kwa mfano, mti umeupanda, alafu kisha umeunyunyizia maji.
Yeah. Ehe. Mhm. Yeah.
Bila shaka huo mti, yale maji hautayaona jinsi yatakavyoingia ndani ya huo mti, lakini ule mti maji yatakapoingia utaona ule mti uko na afya.
Mm. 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 Ni ukweli kabisa.
Yes, na unaanza kubalee na unaanza kukua na unakuwa kwa kasi kabisa.
So, Ni ukweli. Sasa hiyo ndio maana ya Krismasi. Ndio yenye tunaendelea kuchambua maana ya Krismasi.
Naam, naam,
Yesu alipokutana na mtu, huyo mtu maisha yake ilibadilika.
kweli. Mhm.
Zakayo alipokutana, au unajua ninapotaja Zakayo, ninapotaja Zakayo wananchi wa Kenya wanafikiria tunataja rais.
Tumtaji nani rais wetu hatumtaji bila shaka. Hapana kabisa.
Zakayo wa Biblia alipokutana na Yesu, kwanza yeye alifanya kazi kubwa sana.
Mhm.
Alikuwa mfupi, akaingia akapanda juu ya mti, akaona Yesu.
Kabisa, juu ya mti
Yesu akamwangalia akamwambia, shuka twende, njoo.
kabisa, njoo. Mm.
Na unajua kwa nini wameita rais wetu Zakayo? Sababu ule alikuwa ni mtosha ushuru, na wananchi wa Kenya wanahisi ya kwamba Ruto, rais wetu Ruto ni mtosha ushuru sana, ameegemea sana watu watoe ushuru.
Mhm. Kweli, ushuru.
Sasa Zakayo alikuwa ni mtu wa kusisitiza watu watoe ushuru, lakini unajua mtosha ushuru kibibilia alikuwa anaeleweka kama mwizi.
Mhm. Kabisa, watoe watoe watoe. Mhm. Kabisa,
Yaani anakuja kama hii kitu hujapigia nini, hujatoa ushuru, anaweza kunyang'anya hiyo kitu.
bila shaka ni mwizi.
Sasa unaona ni mwizi.
Ni mwizi na ni jambazi.
Na kweli huyo Zakayo wa Biblia alikuwa ni mwizi.
Yes. Mm.
Alipokutana na Yesu, aliambia Yesu, mimi nataka nirudishie kila mtu mwenye nilimnyang'anya, namrudishia yake mara mbili.
Mali yake kabisa.
Yaani alibadilika.
Mhm.
Na mwingine tena, kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Mama Msamaria.
Kabisa.
Katika Yohana mlango wa 4 24, huyo mama alikuwa kahaba.
Mhm. Mhm.
Alipokutana na Yesu, Yesu akamwambia ndakupa maji ya uhai. Umezungumzia maji ya mti, ndio nikakumbuka hiyo maandiko.
Kabisa.
Akasema, akaambia Yesu, Yesu alimwambia nisaidie maji ninywe.
Mhm.
Alafu na ukinipa hii maji nami ndakupa maji ya uzima.
Ya uzima kabisa.
Na kweli maisha ya huyu mama ilibadilika. Sasa tumeona ya kwamba neno Krismasi ama kuhusu tuseme tu sherehe za Krismasi zinaegemea kumrudishia Mungu utukufu ambayo ni Yesu Kristo alizaliwa ndani ya watu, na watu walipokuwa wabaya kama mimi kwa mfano, kama singeokoka ama singemkubali Yesu azaliwa ndani ya maisha yangu, singekuwa vile nilivyo.
Naam. Shukurani
Huenda ningekuwa jambazi, ningekuwa hata nimekufa, ningekuwa mtu mbaya sana, sababu nikiashimilia maisha yangu ya nyuma kule.
kabisa.
Sijui wewe vipi kuhusu tunapozungumzia kuzaliwa kwako, kuzaliwa kwa Yesu ndani ya mtu sasa.
Bila shaka mimi ukiniuliza vizuri, mimi hata ningepaswa kusema kwamba Krismasi watu wanafaa kusherehekea zaidi, manake nimepata ufahamu na utafiti kabisa.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Kwa nini Yesu Kristo alipozaliwa tunamsherekea, so inafaa tufurahie kwamba Yesu Kristo amezaliwa aje kutusaidia sisi, aingie ndani yetu.
Mm. Mm. Ehe. Yeah. Mm. Yeah. Sasa nitakana usherekee wewe binafsi ndani, na unajua unaposherekea ndani hata nje kutakuwa vizuri.
Yes, kabisa, binafsi ndani. Naam, yes, hata nje pia vile kutakuwa.
Unajua ukibarikiwa ndani hata nje itaonekana umebarikiwa.
Naam, kabisa, mambo yote yanakuwa shwari.
Nimalizie tu na mstari mmoja. Mimi ni mwalimu pia kwa mambo ya dini, mambo ya Biblia.
Naam, kabisa.
Katika kitabu cha Ufunuo Yohana 3:20 inasema, tazama nasimama mlangoni napisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake nami nitakula na yeye na yeye pamoja nami.
Naam. Mhm, mhm, mhm. Kabisa, kabisa, ni Yesu Kristo
Ni Yesu. Yesu anagonga ndani ya milango ya moyo ya watu. Unaposikia mlango anabisha, anabisha.
anabisha kabisa.
Asante.
Mm,
Yesu anabisha, anasema mwenyewe. Ukisoma hiyo kitabu kinaeleza hivyo kabisa.
mm,
Nakipenda sana. Tazama nasimama, tazama. Mtu akisikia sauti na afungue mlango.
mhm.
So anaelewa mlango ni nini?
Kabisa. Mhm.
Mlango ni moyo wa mwanadamu.
Ni roho.
Ni moyo wa mwanadamu.
Mhm.
Alafu anasema la pili, akishaingia atakula na wewe.
Kabisa.
Sasa kwa mfano kama leo rais wetu Ruto akupigia simu aseme leo jioni ndagonga mlango wako alafu nikule na wewe.
Mhm. Kweli kabisa.
Si utakuwa na furaha ya hali ya juu, sababu unajua tu akikula na wewe mambo yako imebadilika.
Furaha, furaha kweli kweli, furaha kweli kweli. Na bila shaka hilo siku hiyo ndaiandika kwenye zinaitwa nini, diary, miaka yangu yote
Hata area kwenye kumbukumbu.
ndaishi nikikumbuka.
Yeah.
Hiyo siku ikifika nitakuwa nafanya sherehe, maanake hiyo sherehe ya kumkaribisha rais katika nyumba yangu, yeye kuweza kula ama kujumuika pamoja na familia yangu, hiyo siku itakuwa katika kwenye kumbukumbu.
Yeah. Ndio hiyo.
So vile vile yes, naam, naam, kabisa.
Ndio vile Yesu anasema, nikija unikaribishe, ya kwanza nitakula na wewe, Halafu ya pili nitakuongoza. Kwa yote kwa jumla ni mabadiliko.
Mabadiliko haya.
Yaani mabadiliko ni kwamba ulikuwa yatima, anakuwa ni baba yako.
kabisa,
Ulikuwa ni maskini, unabadilishwa majina, unakuwa ni tajiri.
Kabisa.
Vile umesema, tunapomalizia tu, rais wetu kabla hajakuwa rais alikuwa makamu wa, ama alikuwa deputy president. Alikuja hapo Eldoret pale katika vyumba hivi hivi tu na akala pale. So nakumbuka nikienda kwa ile chumba nikaonyesha, unaona pale ndio rais alikaa, na ningependa nikae tu hapo.
Yaani katika hoteli.
Kwenye hiyo hoteli na ilikuwa ile sahani ile.
Ama ile sahani ile ya plastiki hiyo aliitumia.
Sasa tungeletwe. Sasa hivyo inamaanisha Yesu akiwa ndani yako, wewe ni tofauti sana.
Naam. Kabisa.
Mwisho tena nina maandiko mengi lakini sitaki kuenda mengi sana. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 2 mstari wa 2
Kweli.
Inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Unazaliwa upya.
Ya. Wakorintho wa pili mlango wake ni wa 5 mstari wa 7. But inazungumzia hiyo maneno, sijasoma hapa, lakini mambo yote tumezungumzia leo kwa sababu ya kuzaliwa kwa Kristo. Sijui tuongezee lipi tunapomalizia.
Bila shaka ndio hivyo tu. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo ndio huu mwaka ama ndio huu mwezi. Bila shaka wewe kama binadamu huweza kufurahia Yesu amezaliwa. Na pia vile vile Yesu amezaliwa ili kuja kuingia ndani yako na kukusaidia wewe ama kubeba mzigo wako. Naam, bila shaka vile vile umeweza kusikia mchungaji ama mwalimu wetu ameweza kuwafafanulia vitabu vingi kweli. Yes. So kipindi
nikimalizia tu kidogo Bwana Francis, kama hatujafunga kipindi.
Naam.
Kweli tumezungumzia kuhusu Krismasi. Sijui wewe utasherehekea wapi ili mtazamaji anataka kukupata live.
Bila shaka
sijui umepangaje diary yako kabla sijataja yangu.
Diary yangu bila shaka mimi nimeipanga mjini Eldoret.
Yaha.
Yes. Ndani ya Eldoret. Bila shaka mimi pale Christmas ndaikula nikiwa mahali pale ama nitakuwa naisherehekea nikiwa pale.
Yeah.
Naam.
So asante kabisa, vile umesikia yeye pia anasherehekea ndani ya Yesu kuzaliwa ndani ya maisha yake.
Naam.
Na tena atasherehekea live tu ukikuwa huko Eldoret na ukiwa ndani ya OTUMAI TV ukimusearch utampata na utamkuta live na yeye anapatikana tu.
Kabisa.
Vile vile pia mimi nina mipango. Nimesema mimi ni mwalimu wa dini.
Kweli.
Na sijui nitangaze tu mahali nitakuwa.
Kweli? Tangaza, maana ya wanafunzi wako
siku ya wanafunzi wangu wajue ama wanipate pia. Na ukiwa na maswali zaidi waniulize live.
Kabisa.
Kwa hivyo mimi pia nitapatikana katika mji wa Eldoret. Siku hizi unaita City. Eldoret City.
Ndio hiyo mji.
Pale kitongoji ama estate inaitwa Langas.
Naam.
Tarehe 24 nitakuwa na mkesha mkubwa kabisa pale Langas. Kuna sehemu fulani hapo inaitwa Chemchemi.
Naam.
Wale wakaji wa Langas ama Eldoret wanakaa pale.
Naam.
Na mimi nitakuwa pale kwenye mkesha wa kuamkia tarehe 24.
Kabisa.
Yaani Yesu atazaliwa saa 6 ya usiku kuamkia siku ya 25. So mimi nitakuwa hapo Yesu akizaliwa usiku huo.
Naam.
Ni sio kukua tu pale, lakini nitakuwa nikiwa jukwani nikifundisha kuhusu maana ya Yesu Kristo kuzaliwa.
kabisa Lakini usije ukafundisha mpaka ukajisahau Yesu azaliwe ukiwa unaendelea kufundisha.
Ya, nitakuwa na watu watakuwa wananiongoza.
Naam.
Halafu mwisho kabisa tena nitakuwa nikisherehekea. Bwana Francis amesema watu wanakuwa ni mabadiliko kuhusu kuanza mwaka mwingine.
Naam.
Tena tarehe 31.
Kabisa.
Tarehe 31, yani kuamkia mwaka wa 2024. Ukinitaka live unipate. Tapatikana katika kanisa moja pale, ni maaliko pale nikifundisha pia na tukiomba pamoja kwa ajili ya mwaka mpya unayokuja. Inaitwa Emumbi. Iko tu karibu na Langas lakini Emumbi.
Kabisa.
Emumbi. Kwa hivyo kwa mengi zaidi na kutupata zaidi, fuatilia ndani ya OTUMAI TV.
Kweli kabisa.
Alafu utatupata hata ukitaka contact zetu utazipata pale pale tu.
Ziko tu pale. Naam.
Alafu utatupata live na tutaelimishana zaidi.
Naam. Karibu pale juu katika viwango vingine.